Ebana, hili wiki ni wiki nzuri sana kwa Chief Godlove kwa sababu amepata attention kubwa sana, lakini pia Watanzania taratibu wameanza kukubali vile vitu ambavyo Chief Godlove anavifanya, na hadi sasa hivi ni moja kati ya vijana ambao wanakubalika sana hapa Tanzania. Kikweli hata mimi ni moja kati ya mtu ambaye namkubali sana kile kitu ambacho Chief anakifanya. Na leo hii Chief Godlove alikuwa na Mwijaku, akasema kwamba kwa sababu yeye atakuwa na ratiba ngumu sana, hivyo moja kwa moja ameamua kumpatia Mwijaku shilingi za Kitanzania milioni 2 aweze kupeleka msibani kwa Grace Mapunda. Na unajua kabisa kwamba Grace alifariki siku ya jana Jumamosi, amefariki jana na hadi sasa hivi msiba bado pale upo Sinza. Na moja kwa moja kutokana na ratiba ya Chief Godlove kuwa ngumu kidogo, leo hii akaamua mwagize Mwijaku aweze kupeleka rambirambi shilingi milioni 2 kwa familia ya Grace Mapunda. Hili ni jambo ambalo kila mmoja amefurahishwa sana na moyo huu wa Chief Godlove, namna ambavyo anajitolea, na hakuweza kwenda kwenye msiba kwa sababu leo hii alikuwa anawatoa watoto yatima out kwa ajili ya kuogelea na vitu kama hivyo. Hili ni jambo la pekee sana, na hapa Tanzania of course kuna matajiri wengi sana, lakini of course kuna watu wachache sana ambao wana moyo kama moyo wa Chief Godlove. Hii ni tabia njema sana, na sisi tunamwombea Chief Godlove aweze kuwa na moyo huu huu na mambo kama hayo. Basi moja kwa moja nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Mwenyezi Mungu ambariki Chief Godlove pamoja na watu wote wa karibu ambao wanamsupport pia Chief Godlove. Asante sana na uwe na siku njema.
Haya, tushuke pole pole, tushuke pole pole, tusikimbie. Haya, tushuke pole pole, tushuke pole pole, tusikimbie. Haya, tushuke pole pole, tushuke pole, tusikimbie.
Pole, usikimbie, pole, usikimbie. Haya, tushuke pole pole, tusikimbie, pole, tusikimbie.
Tushuke, tushuke. Haya,
Tushuke pole pole, tusikimbie, pole, tusikimbie.